Huu ni utekelezaji wa agizo la Waziri wa Ujenzi Innocent Bashungwa alilolitoa Februari 22, 2024 mkoani Morogoro la ukaguzi miundombinu ya barabara, akifanyia kazi maelekezo ya Rais Dkt. Samia Suluhu Hassan ya kumtaka kufika kusikofikika ili kutatua kero za wananchi hasa miundombinu ya barabara. Adamu Msovela ni mhandisi mwandamizi TANROADS mkoa wa Morogoro. Yeye anasema TANROADS imefanya usanifu wa kina wa madaraja hayo ili yawe na viwango na yaweze kutumika pia wakati wanapoamua kujenga barabara hiyo kwa kiwango cha lami.
Maeneo ambayo tumeyapitia kwa haraka haraka na tumeona tumeyarekebisha ni Miombo Ulumuma, ambapo paliathiriwa sana na mvua kipindi cha nyuma kama tulivyoenda kujionea pale, na tukaenda daraja la Mkondoa ambalo liliwa ile approach ile mwanzoni, lakini baada ya kupata wakandarasi wametusaidia pia kutengeneza ile eneo na kurudisha katika mawasiliano ya kurudi katika hali yake kama mwanzo ilivyokuwa. Lakini baada ya hapo tumeenda ile barabara ya Chakwale Ngiloli Iyogwe ambayo tumejionea baadhi ya madaraja ambayo ya Chakwale na Nguyami ambayo yapo kwenye mpango wa kujengwa karibuni baada ya viongozi wetu mbalimbali kupita yale maeneo na kujionea hali ilivyo, tukapata fedha ambayo imetengwa kwa ajili ya ujenzi wa madaraja ya Chakwale na Nguyami. Kwa kweli tunamshukuru Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kututengea fedha za kujenga yale madaraja mawili ya Chakwale na Nguyami ambayo hata sasa TANROADS Morogoro tumeshaanza hatua za awali za hatua za manunuzi ili kumpata mkandarasi ambaye atajenga yale madaraja mawili kwa haraka kama tulivyoelekezwa na viongozi wetu. Ya pili, tupo hapa eneo la Bwage ambalo ili eneo daraja la Bwage lilisombwa na maji likatitia upande mmoja apartment. Apartment ambayo baada ya kutitia upande mmoja ikabidi sasa kama ofisi tukafanya juhudi za kutengeneza diversion ya kudumu kidogo. Baada ya hapo tukipata fedha tutengeneze structure ambayo itasaidia mawasiliano kurudi katika njia yake ya awali kama ilivyokuwa hapo mwanzo, mawasiliano yaendelee katika hii barabara iliyopo kwa sasa. Kwa sasa kama unavyoona barabara ya diversion iko vizuri na mawasiliano ya kutoka Tuliani kwenda njia ya kwenda Tanga yapo nayo yanaendelea vizuri. Lakini kwa sasa kama TANROADS tunaendelea kusubiri fedha itupate kwa ajili ya kujenga hii structure ya kudumu. Na Mjonga kama mlivyoona, Mjonga nayo ilizolewa na maji baada ya mvua kubwa kunyesha kipindi cha nyuma, lakini kwa sasa tumeshaweka vyuma ambavyo tumeanza kumobilize vyuma kwa ajili ya kurudisha mawasiliano ya daraja lile ili kuwezesha mawasiliano ya pande zote mbili yaendelee kama kawaida hapo kama ilivyokuwa hapo awali.
Waswahili husema ukipewa shukuru. Wananchi wanaotumia njia hii wametimiza msemo huo, lakini wana ujumbe wenye taswira mbili ndani yake.
Kwa sisi wakulima tulikuwa tunashindwa hata kuuza mazao yetu kwa sababu ya haya madaraja. Kwa hiyo madaraja haya yakijengwa, uchumi wetu nao utakuwa, kwa sababu mazao yetu tutayapeleka sokoni, tutauza mazao yetu kwa bei ambazo zitakuwa ni bei nzuri, tofauti na tunavyouza hivi sasa.
Magari yanapokuwa yanapita mara nyingi, yani maji nani, mto ukishajaa maji yanananilii yanasomba magari, hata hivyo tayari yanasababisha ajali ambazo hazitarajiwi kwa muda huo. Kwa mtu anaweza akasema hapa, akaambiwa maji hapa ni madogo, ananani apite, akishafika kati ndio vile gari nafanyeje, yani linazolewa, mengine yanachimbiwa hadi chini ya ardhi hapo, maana yashachimbiwa magari mengi sana. Yani namuomba mama atusaidie sana kutokana kwamba yani hapa darajani yani kuna changamoto kubwa sana, yani za pikipiki, za magari, kwa ni changamoto kubwa sana. Kutokana kwamba hapa watu wa pikipiki wenyewe wanaonaga ni changamoto, kuna watu wao wanasimamia hapa wanadai 500 500. Kwa hiyo likijengwa litawasaidia hata wale wanaotoaga 500 500 buku zao zinakuwa zimeshaondoka hizo. Kwa hiyo mama atatusaidia sana, yani tunamuomba sana kwa sababu hili daraja limeshakuwa ni kero, yani kwa wananchi wote.
Sisi sasa hivi tunamshukuru kwa kutangazia kwamba anatuanzishia ujenzi. Kwa hiyo tunamuombea sana na ile daraja tunaomba lianzishwe kwa haraka ili liweze kumalizika kwa wakati, ili hawa watu wenzetu wa usafiri wa magari, wa pikipiki, hata sisi watu wa hapa makazi ya nyumbani hapa Nguyami tutakuwa na sisi tumefaidika kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo tunaomba mama atusaidie sana kwa hilo.
Kama mto Nguyami hapa tumepoteza magari, imetupa hasara. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba kwamba tusaidike na hii changamoto, watutoe katika hili changamoto, kwa sababu huwa tunapata shida sana. Wafanyabiashara wengi wanalalamika sana kuhusu masuala ya barabara, magari yanashindwa kuingia, kutoa mazao kupeleka sehemu husika. Kwa hiyo nashukuru tutafaidi na tutashukuru sana endapo watakapotutekeleza au watakapotekeleza huu mradi ambao kwamba watauanzisha wa kurekebisha hili daraja.
Tumepoteza ndugu zetu, na isitoshe kupoteza ndugu zetu hapo hapo gari hii barabara kwa muda huu ni kubwa, kiunganishi kutoka wilaya ya Gairo kwenda wilaya ya Kilindi, na tayari asilimia kubwa mazao ya wilaya ya Kilindi yanategemea barabara hii. Kwa hiyo imekuwa ikiwa na shida sana hapa, hususa watu wanapokuwa wanataka kusafirisha mazao yao. Tunashukuru sana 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 serikali, na tayari changamoto zipo nyingi. Tayari tuna wanafunzi wanaotoka kutoka ng'ambo hii kwenda ng'ambo ya pili, wanapata shida. Unaweza kukuta maji haya yanakaa wiki moja, huku mikondo ipo kama minne, lakini hapa unaonekana ni moja, lakini huku juu ipo minne. Kwa hiyo unaweza kukuta changamoto iliyopo mikondo ile inaweza ikachukua hata wiki moja, wanafunzi wanakosa elimu.
Uimara wa miundombinu katika eneo lolote duniani husaidia maisha salama ya wakazi na kuimarisha njia kuu za kiuchumi kwa kutoa pato la mtu mmoja mmoja na taifa kiujumla. TANROADS wamefanikisha. Bila shaka wengine zikiwemo kada za afya watafuata. Hapa ni Gairo, Morogoro, Tanzania. Mimi ni Mwajuma Mlewa wa TMC News.